J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Naona ubaya ubwela ukiwa unaendelea Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club alama 3, pointi 3. Mmeanza kupokea ushindi. Mnasemaje wana Simba?
Tunasema tumeanza vizuri, safari tumeianza za kupigania ubingwa. Kama tulivyosema, kikosi chetu cha usajili mwaka huu ni kikosi cha kutaka kuchukua vikombe. Tunaanza na ligi kuu. Kwa hiyo mechi ya jana tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Nafikiri mwalimu na wachezaji na benchi lake lote la ufundi na sisi mashabiki na wapenzi tunakwenda kujiandaa na mechi inayokuja ya pili ili tuweze kupata point tatu muhimu na magoli mengi.
Kiwango cha Simba umekionaje tofauti na michezo mitatu nyuma iliyopita? Tuangazia mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi Young Africans, umecheza mchezo wa mshindi wa tatu. Nadhani michezo kama hiyo miwili ambayo umecheza, si ndio?
Kimenifurahisha kiwango kinaongezeka kwa sababu mechi zote tulizocheza hatukuweza kupata magoli mengi kama haya magoli matatu, lakini jana tumeanza ligi kuu tumepata magoli matatu. Kwa hiyo nafikiri kwa mtazamo wangu mwalimu na wachezaji yale anayowaeleza wachezaji wameyaelewa yale mafunzo ya mwalimu na tumeweza kupata goli tatu, na nafikiri kadri siku zinavyokwenda magoli yatazidi kuongezeka.
Naona jana bwana Awesu Awesu baada ya mgogoro wake kutamatika kurudi Simba, jana anaonyesha mabosi wake wa zamani kupitia uwanja ule ule kwamba mimi ni moto, kaa mbali na mimi.
Awesu Awesu ni mchezaji mzuri na ndio maana KMC walimng'ang'ania na ndio maana hata jamaa zetu Yanga Afrika walitia fitna ili Awesu Awesu asije Simba kule, waseme yule mchezaji bado mkataba, bado ana mkataba kwa wakati mkataba wake unasema anaweza kuvunja akalipa milioni 50, na alilipa milioni 50 sawa, kwa sababu ya kumuogopa Awesu. Awesu ni mchezaji ni mzuri na ni mchezaji bora zaidi, atatusaidia kwenye kikosi chetu mwaka huu.
Ina maana watani wenu walitia fitna kwani?
Fitna nyingi zinatoka mtani wetu. Sisi watani wawili, fitna nyingi zinatoka mtani wetu. Umeona mwaka huu wachezaji wengi tunaosajili sisi wa timu za hapa katika timu za ligi kuu kumekuwa kuna makando kando mengi. Tunasajili vizuri lakini tunakuja kuwekewa vitu, mchezaji bado na mkataba. Umeona kama Lawi. Lawi tumekubaliana vizuri na Coastal Union na hela wamechukua, lakini baadaye wakaleta makando kando, mtoto leo anazurura tu huko Ulaya. Huenda kaosha vyombo huko. Haya yote yanatoka kwa jamaa zetu. Kwa jamaa, lakini tunasema hivi hawatuwezi. Mwaka huu tumejipanga. Tumejipanga, tunataka kikombe kama nilivyokuambia siku ile, kwa njia yoyote ile. Juali wake, mvua inyeshe, afe Masai, afe mtu, ubingwa lazima tuchukue. Tumejipanga vizuri.
Mchezo wa jana mmepata ushindi, hatusikii wana Simba mkilalamikia waamuzi. Hii imekaaje? Hamjaona labda makosa yoyote?
Unachokizungumza ni sahihi. Jana mwalimu marefali kwa mara ya kwanza ndani ya miaka mitatu marefali jana nimeona wamechezesha kwa kufuata sheria 17 walizosoma. Hawakuleta kupunguza sheria wala kuongeza sheria za kwao. Jana wamechezesha vizuri, kila mtu ameridhika. Tunataka marefali wakachezeshe vile kwenye ligi kuu mpaka ligi ishe, ili tuone nani awe bingwa. Sio kuleta maujanja ujanja. Waendelee kuongeza viwango vyao vya uchezeshaji ili waweze na wao kuchaguliwa, tuwaone wanachezesha AFCON, wanachezesha klabu bingwa.
Unazungumziaje michezo ya kimataifa imechezeka hapa? Kwa vilabu vyote tuzungumzie, tathmini yako iko vipi? Tukianzia kwa Coastal Union, umeona kitu ambacho kimewatokea?
Coast mimi siwezi kumlaumu kwa sababu mara ya mwisho Coast amecheza klabu bingwa alicheza na Costa do Sol ya Msumbiji, timu ya kina Juma Mgunda, akina Mokuruzo, sawa, mwaka 88 89 nafikiri. Anakuja kucheza tena leo. Kwanza hata kiuchumi kwa kuingia kwenye hii aliingia tu. Siwezi kumlaumu akitoka kwenye hii. Siwezi kumlaumu. Mimi ambazo timu naweza kuzilaumu pengine Yanga Afrika au Azam kama watatoka. Lakini vile vile hata Yanga kwa mchezo timu aliocheza nayo ni timu ambayo kama umechukua watoto ambao hapo Mwembe Yanga wamekota tu moja kucheza. Wala siseme akapiga kelele na nini, unaona? Hilo sidai kabisa, bado anakwenda akacheze mbele.
na timu zinazokuja.
Lakini hata msimu uliopita mlimtabiria kutofika mbali, alifika mpaka hatua ya robo finali. Na maana hilo hamjaona bado ukubwa wake, mna wasiwasi naye bado, wakati msimu uliopita amewaaminisha kwamba anaweza kufanya kitu.
Unajua kuna bahati. Kuna kitu kinaitwa bahati. Kuna akili na bahati. Yanga na bahati, kama nilivyokuambia na bahati, mwaka wa tatu. Sawa, raundi ya awali timu zote hazina nchi zinakotoka. Hawana nchi anacheza nazo. Kwa hiyo mechi zote wanacheza hapa nyumbani kwake. Simba tangu tumeanza mashindano haya hatujapata bahati kama hiyo. Kwa hiyo tunasema ana bahati kwenye kupita kwenye hizi raundi za kwanza. Lakini mwaka huu nafikiri kazi anayo. Yaani apambane, kwa sababu timu nimeiangalia Yanga juzi. Yanga kinachombeba ni ile miaka miwili. Hana timu ya kawaida kabisa Yanga. Kabisa Yanga kawaida kabisa, juzi nimewaangalia. Kinachombeba Yanga ile mwaka ile aliocheza finali na hii aliocheza na Mamelodi. Hana timu. Hana timu. Kinachombeba hicho waandishi wa habari na watangazaji wanachofanya kwa promote, kwa sababu inayombeba ile timu iliyopita. Sio hii, hii ya kawaida tu. Yanga ya kawaida tu. Tangu siku tumecheza naye hapa tumefunga goli moja, Yanga inaonekana kawaida. Na juzi ndio imeonekana kabisa Yanga ya kawaida. Na akifanya mchezo anaweza asiingie makundi. Akifanya masiala kwa kutegemea kuishi kwa kukalia akina Dube au mapanja wenye vyuma kina Chama, shughuli imekwisha wazee. Zilipendwa. Kajaza zilipendwa. Kufunga. Unajua hujawahi kumuona mtu anaokota, wanasema umeokota dodo, umetembea msituni, njaa inauma. Hujui chakula utapata wapi. Lakini unafika sehemu unakuta dodo lililoiva limeanguka lenyewe lile, limeiva lenyewe, limedondoka lenyewe lile. Alafu utomvu unatoka. Unakula ile dodo. Si bahati hiyo. Kama lingekuwa juu ungeliangua. Kwa sababu timu aliyocheza Vital'O mbovu, miaka 8 haijachukua ubingwa kwao.
Kupata hata kwenye finali ngao jamii.
Ngao ya jamii. Sawa, Azam kama anavyokuambia, Azam kocha hawana, wana kocha wa kawaida. Yule kocha akasomea kufundisha timu ya watoto. Angalia hata jana alipocheza na APR. Ameshindwa kuwafunga APR. Kwa mfano nafasi alizopata. Angalia Azam hatoki kule Rwanda. Hii nafasi kairukia tu. Yaani ameirukia. Sawa, wanakwenda kunitia aibu. Wanakwenda kunitia aibu. Kwa sababu klabu bingwa ni yangu mwenyewe, Simba Sports Club. Mwaka huu bahati mbaya tu na nini, nimekuja nikiwa kwenye shirikisho, lakini wanakwenda kunitia aibu. Sawa, nitabakia peke yangu kucheza kwenye shirikisho.
Sio kwamba utabakia na Yanga wote mtafika mbali.
Wanatoka Yanga ana timu mwaka huu, wana timu ya kawaida tu bwana. Juzi nimeiangalia hivi, wana timu ya kawaida mno. Kinachowabeba timu ile waliocheza miaka miwili iliyopita ndicho kinachowabeba hicho. Sawa, kinachowabeba. Lakini timu mwaka huu Yanga hawana, wana timu ya kawaida sana. Na wakifanya mchezo kwenye ligi kuu watafungwa na timu nyingi. Watafungwa na timu. Kama timu za ligi kuu zitaingia kucheza mpira na Yanga, wakaacha wakasahau kukalili tucheze mpira, dakika 90 ndio inaamua, anapigwa.
Sawa sawa. Kocha Fadlu ameagiza kifaa kingine, ameletewa Leonel Ateba, na imeonekana kama kuna mapungufu katika safu ya ushambuliaji. Wana Simba, nyie mlikuwa mnaona iko kitu?
Nafikiri ile ni mipango ya mwalimu. Ni mipango ya mwalimu, ametaka kuongeza nguvu zaidi ili tuwe tunamaliza mechi mapema, kwa sababu mifumo ya walimu kuna siku anaweza akacheza, kuna timu unakuta ni ngumu. Sawa, tunakwenda kucheza shirikisho kwa kina Wydad, wakina nani wako huko, wakubwa wenzetu. Sasa kuna siku unatakiwa tu kama wale unawawekea double striker ili ukamalize shughuli mapema. Sawa, na ndio maana ameagiza kifaa kingine ambacho chenye jicho la kuona kwamba akipata nafasi mbili, mbili zote anaanza kukuhukumu au akakuhukumu moja. Sawa. Hicho ndio maana akaamua kuagiza aletwe striker mwingine. Mipango yake ni mizuri. Sawa, kulikuwa kuna uhitaji mkubwa wa kuongeza striker.